Naleta ujumbe hii kwako mtumishi wa Mungu Apostle James Maina Ng'ang'a wa kanisa la Neno Evangelism Nairobi. Kuna mambo manne ambaye Mungu anataka uyarekebishe. Jambo la kwanza ni mavazi. Uvalie mavazi nadhifu yanayompasa kuhani katika madhabahu au katika mwili wake, kwa kuwa mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Tasoma andiko hili Kutoka mlango wa 28. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Kwa hivyo mavazi ya kuhani inastahili iwe na hizo vipengele vitatu: matakatifu, yenye utukufu na pia iwe nzuri. Kwa hivyo hapa katika huduma yako unatolewa alama katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu unaonekana ukiwa kwa anga ya udunia ama ukiwa na udunia. Kwa mfano wa picha hii, utaona vile mwimbaji huyo wa kidunia ambaye anajiita Drake vile amevalia ndivyo wewe umevalia. Kwa hivyo tofauti yako na yeye ni ya kwamba wewe ni mchungaji na yako kwa udunia. Kwa hivyo lazima kuwe na utofauti kati ya watakatifu na kati ya wenye dhambi, kati ya giza na kati ya nuru. Kitu cha pili, wakati unavalia kwa njia hii au mitindo hii ya kidunia, unaingiza hiyo roho ya mitindo ya kidunia kwa watoto wako wa kiroho au kwa washirika wako. Kitu cha pili au cha tatu, unaingiza roho ya utongozaji au ile inaitwa seduction spirit, kwa sababu roho ambayo inamtawala mtu ndio huwa inamchagulia mavazi ya kuvaa na huwa inamchagulia mienendo au mitindo au tabia. Kwa hivyo wakati unavalia mavazi au chain au shanga kwa njia kama hiyo, ile roho ya utongozaji unaifungulia milango kutoka kwako iende kwa washirika au kwa mtu yoyote unayemwombea, yule utamwekelea mkono au utamtamkia maneno na yeye aamini utumishi wako. Na unaona vile unavyofungua kifua wakati hata umesimama kwenye madhabahu, ni roho ya uzinzi au ya uzinifu unaiachilia kwa wanaokusikiza, sababu kuna wanawake watakayeona hiyo kifua yako na watatamani kulala nawe. Unakumbuka mafundisho ya Yesu, Mathayo 5:28. Ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari ushazini naye katika moyo wako. Kwa hivyo mwanamke vivyo hivyo akikuangalia kifua yako na atamani kulala nawe, tayari ashazini nawe katika ulimwengu wa roho. Na ndio unaona kanisani utasikia kuko na changamoto au tatizo ya uzinzi na usharati ambaye haiishi, kwa sababu katika ulimwengu wako wa kiroho na katika ile neema ambaye Mungu amekutunukia ya ukuhani, ujue anga yako iko very sensitive, ya kwamba chochote unachofanya au unachotenda au kunena au pengine kujihusisha nayo ni unabii na ni roho unaiachilia kwa maisha ya watu, kwa sababu ya neema ya ile grace ambayo inafanya kazi ndani yako, ile neema ya kiungu. Kwa hivyo usimpe shetani nafasi ya kuchafua mwili wako na huduma yako na kazi ya Mungu. Ukivalia hivi au ukivalia nadhifu hivi, naamini Mungu atafurahishwa na mwili hiyo ambaye ni hekalu yake au hivi. Jambo la pili ambaye Mungu ako nalo kinyume nawe ni mazungumzo au maongeo. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa hivyo maneno unayoyazungumza ni lazima uyapime kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili usiharibu kazi ambaye Mungu anafanya, na pia kinywa chako kisitumike kwa kufanya kazi ambaye Mungu anaiharibu. Kwangu binafsi, natumai na watu wengine ambaye wamekusikiza miaka 20, 15, 10 na zaidi, tunaweza tukaona au tukatambua tofauti ya mazungumzo yako sasa na tofauti ya mazungumzo au mahubiri yako ya hizo miaka nimetaja. Najua hata Mungu anatamani yule Apostle James Maina Ng'ang'a, yule wa mbeleni ambaye alikuwa na neno ambaye imejawa na neema, uponyaji, kibali, urejesho, ukombozi na wokovu. Kitabu ya Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 4 hadi 5. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahala pake usipotubu, asema Bwana wa majeshi.
Hapa. Ruka. Ruka. We ruka, ruka. Haya. Kaa hapa laini. Inua hapo. Shikilia hapo. Haya, fanya hivi. Hivi.
Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Kwa hivyo jambo la tatu ni sarakasi au mzaa au michezo mahala pa maabudu au mahala pa ibada. Zaburi mlango wa 1 mstari wa 1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaa. Na jambo la nne ni hekima, ya kwamba hekima yako katika huduma kwa miaka nyingi inapaswa au inastahili kuwa ya faida kwa kizazi hiki na vizazi vitakavyokuja, kuinua au kulea, kuimarisha kanisa au mwili wa Kristo, kwa sababu ni nyakati za mwisho na kanisa linahitaji hekima yako kama mzee, kama kuhani na kama baba katika huduma. Wisdom is profitable to direct or for direction. Ni masaa ya hukumu ya Mungu kwa kanisa na kwa makanisa yote ambaye haijasimama kwa misingi ya utakatifu ya kweli na haki.